Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri, Umaarufu Uliniponza. Atakuwa amenifananisha tu. Hivyo ujiulizi, mimi na mahoteli makubwa makubwa wapi na wapi? We nawe, hujawaza hilo eh? Ila sishangai, yeye si mtu wa kwanza kunifananisha. Hapo sasa. Yaani na mimi ndo maana nikawa nashangaa nikasema niyo. Ah, Pamela? Haiwezekani. Labda umemsingizia. Kanifananisha tu mwaya. Ehe, leo sijakuona shule kabisa. Wenzio tumefanya mtihani wa kushtukizwa. Somo gani hilo? Haiba na michezo. Ah, somo lenyewe kwangu limekaa kushoto. Leo nimeamka tu nikawa najisikia ovyo. Nikaenda hospitali, nilivyorudi sikuwakuta baba na mama. Baadaye baba alinipigia simu na kunipa zile taarifa. Yaani hapa nawaza kesho sijui nitaendaje shule na nguo sina. Niliongea kwa huruma kweli, yaani ukiniona mpaka ungehisi malaika ameshuka. Viki aliniambia nisijali, kwani alikuwa na pea tatu, hivyo angeniazima moja. Nilimshukuru. Aliniuliza kama niliwasiliana na yule msanii. Ah! Yaani namba yenyewe sijui hata niipotezea wapi. Kwanza sina mpango naye kabisa. Tena wewe ndio umenikumbusha. Mimi hata kichwani hayumo kabisa. Nilimwambia Viki, bora mwaya iwe hivyo. Hawa wasanii wana tabia mbaya sana. Mimi sitaki hata kuwasikia. Tuliendelea kupiga stori za uongo na ukweli hadi usingizi ukatupitia. Asubuhi na mapema tuliamka tukajiandaa kwenda shule. Tukiwa bafuni tunaoga, nilishtukia damu zikinitoka. Viki alishtuka sana. Aliniuliza kama nimeingia mwezini. Nilimwambia ndiyo, ile ilikuwa imeshtukiza maana hazikuwa tarehe zangu kabisa. Nilijibu, lakini ukweli niliujua. Damu zilitokea nyuma na si mbele. Nilianza kupata wasiwasi sana. Viki aliniambia hiyo ni kawaida na huwa inamtokea hata yeye. Alinipa vifaa vya kujistiri na hatimaye tukaanza safari ya kwenda shule. Tukiwa njiani, uliingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Viki alishtuka. Wewe unaenda na simu shule, huogopi? Aliniuliza. Niogope nini sasa? Eh? Nilimjibu huku nasoma message. Namba hiyo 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 imethibitishwa, umepokea shilingi 50,000 kutoka kwa Samuel Anthony, salio la M-Pesa ni hiyo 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 hiyo. Ujumbe ulisema hivyo. Kabla hata sijamaliza kusoma vizuri, uliingia ujumbe mwingine kutoka kwa Samji. Aliniambia nitoe hiyo hela haraka kisha nichukue boda nimfuate. Niliangalia ile meseji kisha nikasimama. Viki aliniuliza kwa nini nimesimama. Ah, mama yangu, meseji yake hadi inatia huruma jamani. Ananionea huruma mwanaye, hajui hata nilipolala. Hebu nione. Viki aliongea huku anakuja kuichungulia. We nawe, mambo ya kifamilia haya unataka uone ili iweje? Nilificha simu yangu asione chochote. Ah, Viki, siwezi kwenda shule. Acha nikamjulie hali mama yangu, nimtoe wasiwasi. Yaani kwa ninavyomjua yule ataugua asiponiona. Nampenda sana mama yangu, sitaki augue. Nilitoa nguo zangu kwenye begi na kuvaa zile za nyumbani. Viki alishangaa sana, yaani kuniona nabadilisha nguo pale. Nilimkabidhi nguo zake, nikamwambia kuwa namuwahi mama yangu. Ah, mama yangu anapenda sana shule. Akishaniona tu na nguo za shule atataka niende shule hata kama ana hali ngumu kiasi gani.
Nilimpiga pale Viki uongo na ukweli ili mradi niondoke asinifikirie vibaya. Nilichukua bodaboda na kwenda mpaka kwenye ile nyumba ya kina Samji. Njia nzima nilikuwa nikiwaza pesa. Nilijua nikifika lazima ziongezeke. Pamela, nisamehe sana kwa kilichotokea jana. Mimi na rafiki zangu tulikuwa tumelewa na wala pale hatukuchukua video yoyote. Ilikuwa ni utani tu. Hivyo naomba tuendelee na zoezi letu kama kawaida. Samji alijitetea baada ya kuniona. Tena kwa kuhakikisha hilo, eti akaniambia amenitumia ile pesa kwa ajili ya kuniomba msamaha. Angekuwa mwingine wala hata asingenitumia hizo pesa, angeniacha wala hata msamaha asingeniomba. Moyo wangu uliyeyuka mithili ya barafu ndani ya maji. Nilijikuta naanza kumwonea huruma Samji. Mwishowe nilikubaliana naye, kwani alikubali kuniongezea pesa tofauti na zile alizonitumia. Samji aliwafukuza wenzie wote, tukabaki mimi na yeye. Kwa macho yangu niliwaona wakiondoka. Nilimwamini. Niliamini ni kweli jana yake walikuwa wamelewa. Siku hiyo alitaka anifundishe staili nyingine mpya, akiniambia ni nzuri zaidi. Nilimkubalia bila kinyongo, kwani licha ya mazoezi tu, ila penzi lake lilianza kunikolea. Hivyo nilianza kufanya kwa moyo wote. Baada ya mazoezi nilipewa pesa yangu na Sam, na hapo nikaongeza uaminifu wangu kwake. Nilijua ni mtu mzuri kabisa. Nilisubiria kwa hamu pesa yangu yenyewe ambayo niliambiwa ni kubwa zaidi ya hizo ninazopewa. Niliamini maisha yangu yatabadilika kwa ujumla. Nilirudi nyumbani. Nilipitia mjini tena kwa mara ya kwanza. Nilimnunulia mama yangu kanga, huku baba yangu nikimnunulia shati. Lengo wa kuwanunulia lilikuwa kuwakata vilimi pale ambapo wataanza kuniuliza maswali yao. Nilipofika nyumbani, nilimkuta mama jikoni anapika. Mungu wangu, asante sana Niyonkunda wangu. Ulikuwa wapi? Mama aliongea huku anakuja kunishika, kuniangalia mwanaye. Niliposikia tu ananiita lile jina, hasira zilinipanda. Nilimsukuma kisha nikaingia ndani. Huko nyuma nilisikia kishindo cha mama kuanguka, wala hata sikumjali. Sikujisumbua kutaka kujua kulikoni. Niliendelea na shughuli zangu. Mpenzi msikilizaji, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Umaarufu Uliniponza. Naomba utoe maoni yako kama umeipenda na kama haujaipenda. Usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na rafiki zako. Msimuliaji na mtunzi wa simulizi hii si mwingine bali ni Linet Shavu. Karibuni sana, tuendelee na simulizi yetu nzuri kabisa.